And of course, we are honored to be the exclusive media partners of the Women FIFA Series 2026. And we are live at the Nyayo National Stadium. And with me here is Innocent Mutiso and Celine Waithera. Remember, Harambee Stars is playing Australia at 5:30 East African time. And before we engage more on that, because this is a very big opportunity for Harambee Starlets, since they are facing a team that is ranked number 15, a team that has played and participated in the World Cup quite multiple times. I think is it 7 or 8? They have participated in the World Cup. And of course, it's a very great opportunity for our girls to gauge themselves. All right. And big gratitude to all the organizers having these such friendlies, because Harambee Stars ingepatana na Australia wapi kama si World Cup. But anyway, before we continue, remember our team of Radio 47 are live in Nakuru. They're having a major roadshow of the KICD. They're doing their, we have MC Jaffe, we have Mwashumbe live on ground, we have Papa Fred Arocho live on ground. So before we come back, we're giving you the lineup of the Harambee Starlets, the lineup of Australia, and some feedbacks from our fans that are live at the Nyayo National Stadium. We'll go one by one to Nakuru. Mwashumbe, MC Jaffe, and Papa Fred Arocho live on ground. They're having a roadshow. To you, Mwashumbe and MC Jaffe.
Maanake najua kwa hivi sasa kabumbu imechacha moto, ikikiwa ni FIFA Series, kabumbu ya wanawake upande wa Nyayo pale vile. Kwa hivi sasa Katela, ukiangalia tuko katikati mwa barabara za Nakuru City and it's all about KDIC, yani Kenya Deposit Insurance Corporation, kuwafahamisha wakazi wa Nakuru City ya kwamba wasiogope kuweka pesa zao katika benki, maanake hata benki ikifilisika KDIC wako na wao, na inakuwa ni tamu tena zaidi. Shangwe, mbwembwe, burudani linaendelea, track iko upande vile na mambo yako sawa sawa. Lakini kwa hivi sasa pia niko na mwenzangu kutoka KDIC ambaye atatuambia mawili matatu kuhakikisha kuko namna gani. Karibu sana, karibu sana, karibu sana bro. Labda uambie majina, unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi ni ofisa ninaitwa Javan Ndonga, nafanya na shirika la KDIC. Na leo tuko hapa to inform you about KDIC and to let you know that your money is safe in the bank. And we want everybody in Nakuru County to put your money in the bank because in case of any bank failure, KDIC is there to protect your deposits.
Maana natambua kwamba kuna wakazi pia upande wa Nakuru City, kuna baadhi ya benki ambazo zilifilisika upande wa Nakuru City kama Dubai Bank, kama Chase Bank na vilevile pia kama benki ya Imperial Bank. Maybe kwa wale watu ambao waliathirika walikuwa na pesa katika hizi benki ambao nimezitaja, unaambia namna gani kama KDIC?
Kama KDIC, hizo banki kama Dubai Bank, Chase Bank na Imperial Bank, tunawaambia tafadhali mkuje kwetu, tutawarudishia hizo pesa zote. Now we have covered you up to 500,000. Kwa hivyo mkuje na stakabadhi, mkuje pale Nairobi UAP Towers 17th floor, tutawapatia hizo pesa zenu zote.
Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba maybe nikikuwa na stakabadhi zote, mimi kama niliathirika, nilipoteza pesa zangu katika ile benki ambayo tunazungumzia, siku ngapi itakuwa ni siku ngapi niweze kupata hela zangu?
Katika 7 days, 7 working days, ukileta stakabadhi zote tutawarudishia pesa zenu.
Alright. Kuna wale ambao pia walikuwa na akaunti katika hizi benki na wameaga dunia kwa hivi sasa. Wale ambao wamesalia ni familia yao, kwa mfano kama ndugu zao, bibi zao, bwana zao na watoto wao. Je, wale ambao waliaga dunia na walikuwa na hela katika hizi benki ambao zimefilisika upande wa Nakuru City, unaambia namna gani?
Wale ambao wazazi wao waliaga na walikuwa na pesa katika hizi benki, tunawaambia it's a very simple process. Muende kotini, mkuje na succession, mkuje nazo KDIC na tutawarudishia hizo pesa zote.
It is very simple. Kama uko upande wa Nakuru City, tunakuambia kwamba make sure kwamba umeenda katika ofisi za KDIC. Maanake kwenda katika ofisi za KDIC unaanza safari ya kuweza kupata pesa zako na inakuwa ni tamu tena zaidi. Katela, ukiwa Nyayo Stadium kwa hivi sasa ni burudani, shangwe, nderemo, kuambia wakazi wa Nakuru City it's all about KDIC, yani Kenya Deposit Insurance Company, Insurance Corporation. Ushaikuwa na wasiwasi any Time, weka pesa zako katika benki because KDIC, yani Kenya Deposit Insurance Corporation, wako na wewe kwa mpigo tena zaidi. Back to you katika studio zetu za TV47, na inakuwa ni tamu tena zaidi.